Chama cha upinzani cha ACT Wazalendo chazindua kampeni zake za urais kwa kishindo katika viwanja vya Mbagala Zakhem jijini Dar es Salaam. Maelfu ya wananchi wa Malaysia wameandamana jijini Kuala Lumpur wakitaka waziri mkuu wa nchi hiyo Najib Razak ajiuzulu. Na katika michezo ya mashindano maalum ya gofu yaliyoandaliwa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na kushirikisha zaidi ya wachezaji 100 kutoka ndani na nje ya nchi yamalizika leo jijini Dar es Salaam.
Karibu mtazamaji wa Channel 10 katika taarifa yetu ya habari. Msomaji wako siku ya leo ni mimi Allen Peter Kasiga, ambaye nitakusomea habari za kitaifa, habari za Afrika. Lakini mwandishi wetu atatuletea habari za kimataifa kwa habari za michezo na burudani. Niko naye Baraka Ngemba. Karibu sana mpaka mwisho wa taarifa yetu ya habari, na nitaanza na habari za kitaifa. Mgombea urais kwa tiketi ya chama cha Chadema anayeungwa mkono na vyama vingine vinavyounda Ukawa, Edward Lowassa, amesema atakapochaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atahakikisha kilimo kinachofanywa na wakulima wadogo kinabadilishwa na kinabadilisha hali ya kiuchumi ya wakulima hao, tofauti na ilivyo sasa ambapo kilimo hiki kimekuwa ni cha kujikimu tu. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na wakazi wa wilaya Mufindi mkoani Iringa, Edward Lowassa anasema tofauti na ilivyo sasa, wakulima wamekuwa hawanufaiki vilivyo na kilimo chao kwa kuwa kimeendelea kuwa cha kujikimu tu, na wakati mwingine huishia kukopwa mazao yao na serikali bila kulipwa riba wakati wa malipo yao, hali ambayo haimnufaishi mkulima na inakatisha tamaa.
Nitafuta ushuru wa mazao yote nchini. Nafuta kwa kujiamini na nina sababu. Niombeni tu Mwenyezi Mungu anipeleke hapo State House muone mambo. Hii ni nchi ya ajabu sana. Mkulima analima mazao yake, anaambiwa usiuze. Mkulima analima mazao yake, anaambiwa peleka hapa. Mkulima analima mazao yake, anakopwa. Kopa, halafu akikopa wanavunja misingi ya ukopaji, hata riba hawapetoi.
Mtazamaji wa Channel 10, hivi ndivyo mgombea urais kwa tiketi ya Chadema anayewakilisha Ukawa Edward Lowassa ambavyo ameanza kampeni zake katika mkoa wa Iringa baada ya kuzindua kampeni hapo jana katika viwanja vya Jangwani jijini Dar es Salaam.
Ujinga wamefanya wenyewe, matokeo yake tumehama. Tunataka mabadiliko na hayo mabadiliko tutayaleta.
Na sasa hivi Bwana Edward Lowassa yuko katika wilaya ya Mufindi.
La pili, mtatishiwa sana.
Waziri Mkuu mstaafu Frederick Sumaye aliongozana na mgombea huyo amewataka Watanzania kupuuza propaganda inayotolewa na wagombea wa vyama vingine kikiwemo chama tawala kwa wapinzani wakiingia madarakani nchi itaingia katika machafuko, huku akiwataka kuhakikisha kuwa Oktoba 25 wanajitokeza kwa wingi kumpigia kura Lowassa, mbunge na diwani wa Ukawa, ili kuiondoa CCM madarakani.
Lowassa amekuwa waziri, amekuwa waziri mkuu. Sasa mna wasiwasi naye? Alipokuwa waziri mkuu aliwapeleka kwenye vita au kwenye maendeleo? Sasa leo awe rais awapeleke kwenye vita kwa sababu gani? Atawapeleka kwenye maendeleo.
Wanamufindi hawa wanapenda sana kusonga mbele na maendeleo, hawapendi kubakia walipo. Lakini mimi nimeangalia katika miaka 5, sekondari zile tulizozijenga ndio hizo hizo.
Ziara ya kampeni ya mgombea urais wa Chadema anayewakilisha Ukawa Edward Lowassa iliyohudhuriwa na maelfu ya Wanairinga ilianzia wilayani Mufindi ikaelekea wilaya Kilolo na kuhitimishwa Iringa mjini, ambapo kesho ataelekea mkoa wa Njombe. Jamila Omar, Channel 10, Iringa.
Tanzania mpya itakayoundwa na serikali ya awamu ya 5 itaboresha sekta ya kilimo kwa kuanzia upatikanaji wa pembejeo kwa wakati na wakati wa kutosha, ikiwa ni pamoja na mfumo wa soko na mazao. Taarifa Jimmy Mengele inasomwa hapa studio.
Akiomba kura kwa wana CCM na wananchi wa wilaya ya Ludewa, mgombea urais kupitia CCM Dr. John Pombe Magufuli amesema ataanza kupambana na changamoto za sekta ya kilimo baada ya kuona baadhi ya pembejeo zinazotumika kwa ajili ya kupandia zinachelewa kuwafikia wakulima na zikifika hazitoshelezi mahitaji yao.
Njia. Unahangaika wewe na mke wako na watoto wako shambani. Ukishapata mahindi unayapeleka napo unaenda kukopa. Serikali inakopa mtu maskini mkulima. Ndugu zangu, halafu kuna wengine pale nao wanaohusika na pembejeo, nao wanataka percentage zao. Nataka niwaeleze ndugu zangu wa Madaba, ili tutalishughulikia. Tunataka mkulima akishapeleka mazao yake, siku hiyo hiyo anatoka na hela yake. Hakuna kumkopesha, kwa sababu ulilima peke yako, ulitumia nguvu zako, na unapopeleka mazao yako kuuza unataka hela kwa ajili ya matumizi yako na familia yako. Hakuna kukopesha. Nataka niwahakikishie, na ninaposema ninasema kweli.
Kwa upande wake, mjumbe wa kamati kuu ya CCM William Lukuvi akimwombea kura za urais Dr. Magufuli amewataka wananchi kuchagua chama chenye sera nzuri zenye kutekelezeka cha CCM sambamba na uwezo wa utendaji kazi alionao Dr. Magufuli.
Propaganda nyingi sana, lakini jana mmejionea wenyewe kwenye uzinduzi wa UKAWA. Lakini nataka kukuhakikishia wananchi, mnayo haki ya kuwasikia wagombea urais wenyewe wakifika Madaba kuja kuomba kura. Msifungiwe mbuzi kwenye gunia, waje wenyewe waongee sera zao, lakini sera za vyama vyao wakawafanyia nini? Sisi mgombea wetu anazo sera, atakuja kuambia tunafanya nini Chama cha Mapinduzi, atafanya nini yeye katika kuleta maendeleo ya Tanzania na Madaba. CCM oye! Kwa hiyo tunataka wagombea wengine wote wajitokeze, wafike kila mahali na wenyewe wamwage sera, lakini hakuna kama CCM.
David Ramadhan, Channel 10.
Mgombea ubunge wa jimbo la Madaba kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Joseph Kizito Mhagama amemwomba mgombea urais wa chama hicho Dr. John Pombe Magufuli kama atachaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awasaidie wananchi wa Madaba kwa kuwaimarishia miundombinu ya barabara na umeme.
Mhagama amesema kuwa mbali ya changamoto hizo, wananchi wa Madaba wanakabiliwa na tatizo kubwa la ukosefu wa maji na soko la uhakika la mazao yao. Hivyo amemwomba Dr. Magufuli akiingia madarakani awakumbuke wananchi hao kwa kutatua matatizo yao.
Tu utakapoingia madarakani, iwapo zoezi hili litakuwa halijakamilika katika kipindi hiki, tunaomba utupe kipaumbele. Tumelilia sana umeme, serikali imefanya jitihada kubwa, imebaki sehemu ndogo tu kumalizia. Kwa nguvu zako na kama ulivyo mtu wa kazi, utahakikisha tunapata huo umeme.
Akihutubia maelfu ya wanachama wa CCM wa Madaba mjini, mgombea wa urais wa CCM Dr. John Pombe Magufuli amewaahidi wananchi kuwa kama wataamua kumchagua, serikali ya awamu ya tano imedhamiria kuitengeneza Tanzania mpya, hivyo kero zao amezipokea na atazisimamia.
Kuna kero zingine za ajabu ajabu. Unakuta mama umepeleka vitu vyako sokoni, mama ntilie unafanya biashara yako, ni ushuru ushuru visivyokuwa na kichwa wala miguu. Una bodaboda yako umenunua mwenyewe, mafuta umeweka mwenyewe, unashikashika ovyo ovyo njiani.
Wananchi wamesema kuwa wana imani na Dr. John Pombe Magufuli kuwa atatatua matatizo ya Watanzania.
Ninavyomtazama Magufuli, Magufuli ni mchapakazi, ni mchapakazi sana, ni mchapakazi hodari. Pia kwa maeneo ambayo natoka, kimsingi kwa kiasi kikubwa tunaamini sana Magufuli kwamba atafanya kazi nzuri, ataboresha shughuli zetu, huduma mbalimbali za shule, afya, pia maji, hata mradi wa umeme ataboresha.
Dr. Magufuli alipokelewa na wanachama wa CCM katika kijiji cha Igawisenga akitokea mkoa wa Njombe, na hivyo anaendelea na ziara yake ya kupita kuomba kura kwa wananchi. Kesho atakuwa na mikutano ya kampeni katika wilaya za Nyasa, Mbinga, Peramiho na manispaa ya Songea. Atakuwa katika uwanja wa Majimaji. Geoffrey Nilahi, Channel 10, Songea.
Chama cha Mapinduzi kupitia mgombea mwenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeahidi kufanyia kazi matatizo ya migogoro ya ardhi ambayo imekuwa ikiibua mara kwa mara mkoani Manyara. Elia Kimani anaarifu zaidi.
Akizungumza katika mkutano wa kampeni za kuomba ridhaa ya Chama cha Mapinduzi CCM kuliongoza taifa katika wilaya ya Babati, Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye mgombea mwenza amesema kuwa tatizo la migogoro ya ardhi inayoibuka mara kwa mara katika mkoa wa Manyara yametambuliwa katika ilani ya chama hicho na kuahidi kuyafanyia kazi pindi watakapopewa ridhaa ya kuiongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Jengine, najua kwamba kuna migogoro baina ya wananchi na hifadhi wanazokaa karibu nazo, lakini niseme tu kwamba migogoro hii tunaitambua na kwamba ilani yetu ya uchaguzi inaahidi kuhakikisha kwamba vijiji vyote Tanzania tutavipima ili ijulikane mipaka baina ya vijiji na wanahifadhi na hifadhi za serikali.
Kwa upande mwingine, mgombea mwenza huyu hakusita kuwasihi wananchi kudumisha amani na utulivu katika kipindi hiki chote cha kampeni.
Naomba mfanye kampeni kwa amani, tusichezee amani ya nchi yetu. Hakuna kitu kama amani, ndugu zangu. CCM oye!
Naye mgombea ubunge katika jimbo la Babati Vijijini Raljan Jitson akatoa hasa zake kwa wanamanyara na Watanzania kwa ujumla katika kuelekea uchaguzi mkuu.
Tukimchagua Mheshimiwa Magufuli, tutakuwa tumeweka historia Tanzania. Tutakuwa tumepata mwanamama wa kwanza kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano. Na anachaguliwa sio kwa ajili ni mama, anachaguliwa kutokana na sifa yake, uwezo wake na juhudi zake alizozionyesha kwa miaka aliyoitumikia Tanzania hii. Asanteni, tunaombeni kura zote za ndio.
Kutoka mkoani Manyara, mimi ni Elia Kimani, Channel 10.
Wakazi wa vijiji vya Ruaha Mbuyuni pamoja na Msosa katika wilaya ya Kilolo mkoani Iringa wamelalamikia tatizo la muda mrefu la tembo ambao wamekuwa wakivamia mashamba yao na kusababisha uharibifu mkubwa wa mazao kunakofanywa kuishi kwa kutegemea chakula cha msaada kupitia ofisi ya Waziri Mkuu kitengo cha maafa. Tupate taarifa kamili.
Wamesema tatizo la tembo kuvamia mashamba yao na kufanya uharibifu wa mazao ni kubwa na ni la muda mrefu.
Hawa tembo wameanza kutuasili hapa tangu tarehe 6 mwezi wa 7 2015. Kwa hiyo kutoka tarehe hiyo mpaka hivi leo hawa wanyama wanatusumbua, hatulali.
Bwana Adam Juma, mmoja ya wakulima wa vitunguu katika eneo hilo, amesema tembo hao ambao wamekuwa wakizagaa hovyo wameharibu sehemu kubwa ya mashamba yao.
Tembo wanatoka huko porini wanakuja kula nani mazao ya wananchi huku. Leo wananchi huku hawana chakula, tunaomba serikali kuu ikiwezekana basi watuletee chakula huku.
Je, ni hasara kiasi gani wakulima hao wamepata?
Tembo lilipoharibu shambani kwangu ilikuwa migomba 160. Sasa bwana wakameza zote kwisha. Kwa hiyo nimebaki na tabu mwanangu, sisemi hata siku moja.
Kwa upande wake mwenyekiti wa kijiji cha Msosa Bwana Mbaraka Saidi amesema madhara ya tembo kijijini hapo ni makubwa, kwani wengi wa wakulima hao walikopa fedha kutoka benki kwa ajili ya kuendeshea kilimo na sasa wanashindwa kumudu kulipa fedha hizo.
Tuna mihogo, tuna ndizi kwa ajili ya familia zetu, lakini ndizi zinakwisha, mahindi yanakwisha, vitunguu vinaisha. Kwanza kama hii hapa sasa, tunaishi wapi? Tunaenda wapi? Ni tatizo kubwa sana.
Tembo wanasumbua, wanahatarisha maisha ya wananchi. Kwamba niwaombe serikali sasa wahakikishe kwamba wanatuma askari wa wanyamapori haraka. Mheshimiwa Rais anasikia, Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana anasikia, mkuu wa mkoa anasikia na mkuu wa wilaya pia anasikia wilaya hii, kwamba wahakikishe hili ni janga, wasingoje watu wakapoteza maisha.
Kutoka Iringa, Clement Sanga, Channel 10.
Asante sana Clement Sanga kwa taarifa hiyo. Mtazamaji wa Channel 10, tupate mapumziko mafupi, nikirudi nitaendelea na habari za kitaifa.
Sasa jamani, umefika wakati wa kufanya maamuzi ya busara, kuichagua Tigo Pesa. Na ukichagua Tigo Pesa utapata riba kila baada ya miezi mitatu.
Kulingana na kiasi kilichopo kwenye akaunti yako ya Tigo Pesa. Alafu wewe mbaya. Wewe mbaya. Tulia, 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 tulia. La ya mtandao bwana. Ukulipe. Fanya maamuzi ya busara. Chagua Tigo Pesa, inalipa.
Chagua Tigo Pesa, inalipa. Piga nyota 150 nyota 01 alama ya reli sasa. Tigo Pesa.
Nchi hii ni tajiri, lakini mafisadi na majizi wengine ndio wametufikisha hapa. Na nataka niwaeleze ndugu zangu, kama nitachaguliwa, nitahakikisha ninaunda mahakama maalum ya kushughulikia mafisadi tu na majizi, wawe wafungwe haraka ili Watanzania waweze kuishi kwa raha katika nchi yao.
BF Goodrich ni tairi imara kwa aina zote za barabara. Kila safari utakayosafiri ukiwa umefunga BF Goodrich ni salama. Zinahimili kila aina ya barabara na mawe hayathubutu kubaki kwenye tread, yani kashata. Kiujumla, BF Goodrich ni tairi za kipekee zinazodumu zaidi na zaidi. Zimetengenezwa kwa teknolojia ya hali ya juu inayozingatia hali ya hewa na mazingira ya nchi yetu pamoja na changamoto zote za barabarani kama barabara za vumbi, matope, changalawe, mawe na hata sehemu isiyo na barabara. Kashata zake, yani tread area, ni madhubuti kwa kupambana na matatizo ya pancha. Kuta zake, yani sidewall, ni madhubuti na zimeboreshwa mara tatu zaidi kwa kutumia teknolojia ya TriGuard na si rahisi kukatika. Nunua tairi tatu za BF Goodrich na upate moja bure. Kwa usalama, kudumu zaidi, kupunguza gharama na kupata starehe, raha na faraja katika safari yako, tumia tairi za BF Goodrich. BF Goodrich, take control.
Taarifa yetu ya habari, na bado tuko kwenye habari za kitaifa. Wananchi wa kata mbili za Ruhuwiko na Manditi katika halmashauri ya Songea mkoani Ruvuma wameiomba halmashauri hiyo kukamilisha mradi wa maji ambao unajengwa katika maeneo hayo ili wananchi waweze kuondokana na adha kubwa ya ukosefu wa maji. Tupate taarifa kamili.
Wakizungumza na Channel 10, wananchi hao wamesema kuwa katika maeneo hayo kuna shida kubwa ya maji, hivyo wameiomba halmashauri hiyo kukamilisha ujenzi wa tenki ambalo bado ujenzi wake unaonekana wa kusuasua.
Tunaiomba halmashauri wajitahidi kutusaidia kwa huu mradi ili angalau tuje kupata maji kwa muda, na kipindi ambacho tunaelekea saa hizi ni kipindi cha kiangazi ambapo inaonekana maji yanazidi kukauka na zaidi tutakosa maji.
Kwamba sisi kama sisi wananchi kwamba tuna kero, kero yake kubwa kwamba ni maji. Mfano kama saizi maji tayari hapo kwenye tenki, na saizi kwamba pipe imeshaletwa kwa ajili ya unani, kwa ajili ya kujengea hapa chemba kwa ajili ya watu wapate huduma ya maji. Lakini mpaka leo hii inaona kwamba serikali kama serikali bado inashindwa kuangalia wananchi wake. Kwa tunaomba kama kuna uwezekano kwamba serikali kama serikali itume fedha au itoe fedha kwa ajili ya kukamilisha mradi tupate huduma muhimu kwa jamii.
Kwa upande wake, mchumi wa halmashauri hiyo Rafael Tumaini na injinia wa maji wa halmashauri ya Songea Samuel Sanya wamesema kuwa wananchi wa kata hizo mbili hivi karibuni wanaweza kuondokana na kero hiyo ya maji kwa kuwa tenki ambalo lina uwezo wa kujaza maji lita 135,000 na pampu mbili za kupandishia maji hivi karibuni zitakamilika.
Itakuwa limepungua kwa asilimia kubwa kwenye maeneo haya hapa, na ilikuwa kilio cha wananchi wengi wa maeneo ya Ruhuwiko, Ruhuwiko kanisani, na hatimaye sasa tutakapoanza awamu hii ya mwisho kupeleka mpaka kule na Manditi, tutakuwa tumepunguza kwa kiasi kikubwa sana tatizo la maji katika manispaa yetu.
Kwa hiyo ni sawa na lita 135,000. Kwa hatua ya mradi uliofikia sasa hivi ni tuko mwishoni tu. Of course tulichelewa kumaliza kulingana na hizo nani nilizowaambia kwamba kuna technical issue. Ukiangalia technical ya soil bearing lazima tungesubiri iwe nani kamilike, na vile vile swala la mazingira kwa maana ya mvua. Kwa hiyo kidogo tulichelewa kumaliza.
Hata hivyo, Injinia Sanya amesema mradi huo hadi kukamilika unategemea kutumia kiasi cha shilingi milioni 320. Nikiripoti kutoka mkoani Ruvuma, ni Marieta Msembele wa Channel 10.
Asante Marietha Msembere kwa taarifa hiyo. Rais mstaafu Alhaji Ali Hassan Mwinyi amewataka wazazi nchini kuwapeleka watoto wao wanaozaliwa na matatizo ya kupinda miguu hospitalini ili waweze kupatiwa matibabu mapema kwa kuwa tatizo hilo linatibika. Hamis Suleiman anaarifu zaidi.
Alhaji Mwinyi ametoa wito huo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na wazazi na wadau mbalimbali kufuatia matembezi ya kilomita 3 ya hisani yaliyolenga kuhamasisha wazazi wenye watoto wenye matatizo ya miguu kujitokeza na kupatiwa matibabu. Amesema tatizo hilo limekuwa likiongezeka kwa kasi hapa nchini, ambapo kwa mwaka inakadiriwa kuwa watoto zaidi ya 3,000 wanazaliwa na kuonekana na tatizo hilo. Aidha amesema kutokana na kutokuwepo kwa elimu ya kutosha kumudu gharama za matibabu, wazazi wengi wamekuwa wakishindwa kuwapeleka watoto wao hospitali, ambapo wametoa wito kuwafikisha katika hospitali ya CCBRT ili waweze kupatiwa matibabu bila gharama.
Furahi sana kuwa amepata nafasi hii kufika hapa na kujua haya ndio najua leo. Mambo maradhi haya yanayoshughulikiwa na wenzetu hawa inahangaisha watu wengi, na watu wengi wanavumilia kama kina mama mbali hawa watoto. Sasa kujua kwamba wenzetu hawa wameweka mahali kama hapa, tunashukuru sote, sote wa Tanzania, sote kwa ujumla wetu, lazima tuwe wanatudai kwa kweli, tuna deni kubwa kwao.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa hospitali ya CCBRT Dr. Brenda Msangi amesema tatizo la kupinda miguu kwa watoto walio chini ya miaka 5 linatibika katika hospitali hiyo kwa njia ya kuweka POP au kufanyiwa upasuaji na hatimaye mtoto anakuwa katika hali ya kawaida. Amesema tatizo hilo likiachiwa au mtoto akizidi miaka 5 na kuendelea inakuwa vigumu kumtibu na hatimaye mtoto anakuwa na ulemavu wa kudumu, ambapo kiasi cha dola 100,000 zimetolewa na benki ya BOA kwa hospitali hiyo kwa ajili ya matibabu.
Siku ya leo ni siku kubwa sana kwetu sisi kwa sababu ni siku ambayo tunatambua kwamba kuna hili tatizo la clubfoot, watoto ambao wanazaliwa na miguu ambayo imepinda, inaweza kawa ni mguu mmoja au miguu miwili. Sasa sisi kama CCBRT huwa tunafanya matibabu haya bure kabisa kwa watoto ambao wana chini ya miaka 5, na huwa ni vizuri kuanza matibabu haya wakati mtoto bado ni mdogo sana, hata kama akizaliwa tu, anavyoanza matibabu mapema ndio ile outcome inatokea vizuri zaidi.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Taasisi mbalimbali za kifedha ikiwemo mabenki hapa nchini yametakiwa kutumia teknolojia za kisasa za kiusalama wa mitandao ili kuwezesha taasisi hizo kuendesha shughuli zake kwa uhakika na ufanisi zaidi. Wito huu umetolewa jijini Dar es Salaam kwenye maonyesho ya teknolojia ya mawasiliano ambapo taasisi ya makampuni kadhaa yanayoshughulika na teknolojia hiyo yameshiriki. Kufuatia kuongezeka kwa changamoto za kiusalama katika mitandao duniani, taasisi za kifedha, mabenki, posta na shughuli nyingine kama hizo zinahitaji kuwa na mifumo madhubuti zaidi ya kinga ili kushughulikia tatizo hilo na shughuli zao ziweze kuendelea.
But I do believe that we'll be coming, we'll keep coming again and again, meeting banks, chasing tenders, submitting bids, and so on and so forth. But I do believe that
Uwezeshaji wa wananchi kwa njia ya mikopo midogo midogo umeonekana kuwa njia nzuri ya kuwasaidia kujikwamua kutoka katika lindi la umasikini, huku changamoto za ukosefu wa elimu ya biashara na ujasiriamali kuwa kikwazo kwa wakopaji hasa wadogo wadogo. Tupate taarifa kamili.
Wataalamu hao wa masuala ya mikopo kutoka nchi mbalimbali barani Afrika wamekutana kujadili juu ya namna bora ya kuwasaidia wananchi wa hali ya chini kupitia mikopo midogo midogo na kuona njia ipi inaweza kutoa mwelekeo kwa wakopaji kujiendeleza kibiashara. Mkuu wa shule ya biashara mjini Arusha, Profesa Michael Mkumba, amesema ushiriki wa nchi za Afrika kwa pamoja katika kujadili changamoto hizo kutasaidia kupata majawabu ya namna bora ya kuwasaidia Waafrika.
Wakiwa wanaongea hivi, wana share different problems from different countries and they can therefore come up with one comprehensive approach. Ndiyo maana we are having courses like this to try and address issues. Sio Tanzania inapata shida, Kenya inapata shida, Uganda inapata shida, lakini you don't sit together. So hapa mnapata shida, kule wana solution nyewe hamjui.
Ndio maana we bring you together here now.
Mkurugenzi wa mafunzo maalum kwa maafisa wa serikali katika sekta ya mikopo na biashara na uchumi toka barani Afrika, Joy Kielu, amesema kusaidiwa wakopaji wadogo elimu ya biashara ni jambo la msingi.
Chukua ule mkopo alafu utumie kwa njia zingine, labda nunue chakula, labda nunue mavazi, ama haende holiday hivi, haitamsaidia. Lazima mtu wa kawaida aelewe ya kwamba akichukua mkopo lazima uzalishe, lazima atafute biashara ya kuweka huo mkopo ndio aweze kuzaa.
Kwa upande wao, baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo wameona ni vyema mamlaka za serikali zikaweka utaratibu ukiwemo sheria zitakazoongoza wakopaji pamoja na wakopeshaji na wakopaji ili kuwa na mfumo utakaotoa nafuu kwa pande zote mbili.
Tunaandaa sheria ambayo ni nzuri, ni rafiki kwa mwekezaji anawekeza hela zake kwenye soko na mtumiaji, mlaji ambaye tutamuita ambaye ni mwananchi wa kipato cha chini, pia naye atapata fursa ya kupata masharti ambayo ni mazuri ambayo yatamsaidia na yeye kujikwamua kwenye hali ya uchumi.
So the problem has been twofold, not having the money and not having the capacity to also manage their businesses. So this course has actually enlightened us, has given us more resourceful experiences to be able to also go back to our countries and then to propagate.
Chama cha ACT Wazalendo kimezindua kampeni rasmi huku kijinadi kuwa endapo kitapata ridhaa ya Watanzania ya kuongoza nchi itaunda serikali ya umoja wa kitaifa kutoka katika vyama vyote.
Victoria Robert.
Aidha, chama hicho kimesema kutokana na mfumo uliopo wananchi kwa sasa walio wengi wamekosa kupata fursa za kiuchumi na kimaendeleo na kuwafanya waendelee kuishi katika umasikini kunakochangiwa na viongozi wengi waliopo madarakani kutokuwa na uzalendo. Kiongozi wa chama hicho Zuberi Zitto Kabwe amesema wakati sasa umefika hasa kwa Watanzania kuhakikisha kuwa wanaleta mabadiliko kutoka katika hali ngumu ya kimaisha pamoja na kukosekana kwa uzalendo na maadili ya viongozi. Mtazamaji wa Channel 10, mwisho wa habari za kitaifa. Muda si mrefu nitakuletea habari za Afrika. Endelea kuwa nasi.